Sehemu ya mwisho kabisa, fainali, majibu ya Wasabato wanaotaka tuache sheria katika Yesu Kristo tufate sheria za Musa, ndo tunawajibu hapa. Jamani, Biblia Agano Jipya imekamilika, haijasema tuzini, haijasema tufanye hivi, haijasema tuibe, hakuna kitu kama hicho. Tukirudi hata kwenye Wakorintho hii, Wakorintho wa kwanza 5 kuanzia 11 mpaka 13 imeeleza vizuri. Tatu isome kabisa ili tusiwe tunaongelea kitu ambacho hakipo. Haya. Hii 5:11. Wakorintho wa kwanza 5:11. Hii ni sehemu ya saba jamani, mwalimu wa Biblia Tanzania. Inasema, lakini mambo yalivyo Wakorintho wa kwanza 1, Wakorintho wa kwanza 5:11, Wakorintho wa kwanza 5:11. Lakini mambo yalivyo, niliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Hatuui au watu hatuwaui. Hakuna sharti waue. Na ndio maana Agano Jipya halivunjwi, ila wapiga dili ni wengi. Agano Jipya hakuna mtu anayelivunja, ila matapeli ni wengi. Wanaanza kusema Mungu wetu sisi haangalii hivi, alafu wale watu wanafanya hayo. Hao watu hawatapata uzima wa milele. Sisi tunachowaambia katika Yesu Kristo tunawatenga na tunawaonya, hatuwahukumu. Tunawatenga na tunawaonya katika Yesu Kristo. Lakini kwa sheria za Musa ukizisoma hizi sheria zinasema yule mtu auawe. Sasa kama yule mtu hauawi, ile sheria ya Musa ili isivunjike inafanyaje kazi? Tuwaulize swali wa Sabato, maana hizi sheria mlikuwa hamzijui na nadhani hamjawahi kufundishwa. Sheria ya Musa inasema wanaofanya mambo ya jinsi hii wauawe. Huku katika Yesu Kristo inasemaje? Maana yanihusu nini kuwahukumu wale walio nje, ninyi hamwahukumu hao walio ndani? Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Hii imerahisishwa na hii imekuwa rahisi. Sasa kama hii ipo katika Agano Jipya, nitaziachaje hizi sheria zilivyo nzuri, zilivyo ambao sio ngumu, niende kwenye sheria ya Musa nikasome Torati ya Musa hizi sheria tena? Hivi inaingia akilini jamani? Nyinyi wa Sabato, niache hizi sheria laini ambazo sio ngumu, niende kuishi kwenye sheria ya Musa. Kipi kimepungua huku? Mbona vipo? Haya, tuangalie nyingine ya mwisho kwenye Galatia. Galatia 5:18. Hawa Wasabato ni wapinga Kristo. Wana vitabu vyao hafu havifati. Wanajiita walimu wa sheria hafu ni wachungaji. Wanaitwa walimu wa sheria hafu ni maaskofu. Ajabu. Walimu wa sheria alafu ni wachungaji. Inasema Galatia 5:18. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Tukiongozwa na Roho hatupo chini ya sheria ya Torati. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi. Haya mambo yote Biblia inayosema ni mengi na kwenye Torati hayapo, tena ni mapya. Husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Sasa niache hizi sheria kwenye Agano Jipya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi uzima milele, nikaungane na Torati inayosema watu wanaofanya mambo ya jinsi hii wauawe. Watu wanaofanya jinsi hii wauawe. Kuna kitu kimoja Biblia inaposema watu waovu, msishindane na watu waovu kwenye ile Mathayo 5. Watu waovu ni wakina nani? Tuangalie kwenye hii Mathayo 5:27. Yesu anawaambia, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Hii amri iko kwenye Torati. Amesema kwenye Torati imenenwa usizini, na mtu akizini hasharti auawe. Haya, inaendelea kwa kusema imenenwa pia kwenye Torati. Yesu anasema imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Torati imeruhusu watu wapeane talaka.
Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Kwa hiyo talaka imeruhusiwa Torati, watu kuachana wake zao. Na huku kwenye mafundisho ya Biblia kwa anasema kuanzia mwanzo haikuwa hivyo. Musa aliwapa ruksa kuacha wake zenu. Na pale Musa yale sheria alizitoa wapi? Na nimemwambia Bwana amesema hivi. Na vyote amesema ni Bwana. Jamani, Yesu ametofautisha kabisa mafundisho yake na Torati. Na akasema hajaja kuitengua. Kwa hiyo ipo aishie katika Torati, aishi kwa Torati. Kwa hiyo hawa ndio Wasabato wanakuja kujitetea kwa Yesu. Hapa Yesu anawatetea. Wasabato wakiulizwa swali wanakuja kujitetea kwa Yesu. Hapa Yesu anawatetea. Lakini mimi nawaambia tena kwenye Mathayo 5:33. Maana nyewe Wasabato wote wanasoma Mathayo 5:17 mpaka 19 mwisho, hawasomi sehemu yoyote. Mimi Mathayo 5:17 nakubaliana nayo. Kwani si wapo watu ambao Wayahudi wapo wanaifuata Torati na wanaishi kwa Torati? Ila ujinga ni kutokujua. Ujinga wetu sisi ni kutaka kuishi kwa Torati alafu hatuitendi, ndio ujinga wetu. Kama mtu akitaka kuishi kwa Torati, mimi namshauri aishi kwa Torati, asije kwa Yesu. Na kama mtu ataishi kwa Yesu na makanisa mengine, nawapa taarifa na waomba msihubiri sheria kwa sababu hamuitimizi. Haya, 33, Mathayo 5:33. Tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo, ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia usiape kabisa kwa Mungu, maana ni kitu chake cha enzi. Leo watu wasikia, Mungu wangu. Ni kipi mnachukua? Kila msabato nakwambia namwachia Mungu. Wewe unaapa, nani amekufundisha? Mbona Yesu hajafundisha hivyo? Wasabato mna shida. Wasabato mna shida. Haya, inasema kwenye 38, mumesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia msishindane na mtu muovu. Kwa hiyo hawa wanaolipiza kisasi ni watu waovu. Wanaofundisha Torati, maana ile ni kisasi, ni jino kwa jino. Kwa hiyo wale ni nini? Ni uovu. Lakini mimi nawaambia msishindane na mtu muovu. Mtu akupigie huku mgeuzie huku. Je, Torati imevunjika kwamba mtu akivunja sheria ya Musa isitende kazi? Maana hukumu ya mtu anayeshika Torati lazima ifanye kazi hapo hapo. Sio kwamba hukumu ya mtu anayeshika Torati atakuja jitetee kwa Yesu. Hicho kitu hakipo. Jamani. Haya. Inaendelea tena inasema. Inaendelea kusema 18, 48 inasema basi 48 inasema basi ninyi mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Kuona mimi nawaachieni ili muwe watakatifu, yatendeni yale yaliyoandikwa kwenye Torati ya sheria ya Musa, myatende kama ilivyo, kwamba imeandikwa usizini. Mtu akizini hukumu yake kwenye Torati ni nini? Mtu akizini hukumu yake kwenye sheria mnazosema tuzirudie kule, hukumu yake ni nini? Mtuambie wenyewe wa Sabato. Maana mtu atakayezini katika Yesu Kristo hata ulisi uzima wa milele, kama amefundishwa habari za Yesu Kristo. Kama alizini kabla hajaokoka, huyo mtu hawezi kufanywa chochote. Ila atakapomwamini Yesu Kristo, akafundishwa habari za Yesu Kristo, akazini, akaua, huyo mtu tayari ameshavunja sheria za Kristo, uzima milele hata upata. Ataendelea kuishi duniani, atatafuta hela, atabarikiwa, atanunua gari, atajenga nyumba, lakini uzima milele atafanyaje? Hataupata. Shauku yangu ni kwamba Wasabato wote waache matendo ya sheria, wamwamini Yesu Kristo, Torati waiweke pembeni, maana haifanyi kazi kwenye kizazi tulichonacho leo. Haifanyi kazi yoyote. Usizini, usiue, vyote viko kwenye Agano Jipya, vipo. Kwa Wasabato wanaouliza, wewe unafundishwa uzini, wewe unafundishwa utukane, wewe unafundishwa, naomba niwaambie, sheria hizo kwenye Agano Jipya zipo. Ukisoma kwenye Galatia 5:18 mpaka mwisho, ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 5:11 kuendelea mpaka mwisho, ukisoma Wakorintho wa kwanza 6:9, zote imekataza hizo sheria ambazo unazitafuta kwenye Torati, zipo kwenye Agano Jipya. Kwenye Timotheo wa kwanza 1:9 mpaka 15, kwenye Waefeso 5:1 mpaka mwisho, kwenye Warumi 6 ipo, kwenye Warumi 5 ipo, kwenye Warumi 1 kuanzia ile 25 mpaka mwisho ipo. Kwa hiyo jamani, hatujapungukiwa chochote, hatujapungukiwa neema yoyote katika Yesu Kristo. Tumefundishwa, tumeelimishwa katika sheria ya Kristo, na sheria zake sio ngumu, amri zake sio ngumu. Ndio hizo amri ambazo Wasabato wanazichukua, wanaenda kuwatwika, wanawaambia watu ndio amri zile za kwenye Torati, kitu ambacho ni cha uongo kabisa. Amri na sheria zilizoandikwa ndio hizo nilizowaonyesha, sio amri zile amri 10 zilizoonyeshwa kwenye kitabu cha Musa. Hapana, ni uongo. Huo uongo umeendelea kuwepo, umekaa kwenye vichwa vya watu, umekaa kwenye mioyo ya watu, kitu ambacho ni cha uongo.
Naomba niwasomee mistari miwili ya mwisho ya kuwaaga nyewe wa Sabato. Mistari miwili ya kuwaaga ni hii hapa. Mistari miwili ya mwisho ni hii. Haya. Sheria ukisoma katika Yakobo 2:8 inasema, lakini mkitazamia ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vema, bali mkiwapendelea watu mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kwa wakosaji. Maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa hiyo nyie wa Sabato mmekosa yote, hamna chochote mnachokifanya mpaka sasa hivi kwenye maandiko niliyosoma, kwa sababu hamyatimizi yaliyoandikwa kwenye sheria. Mnapika chai siku ya Sabato, mnawasha moto siku ya Sabato, mnasafiri siku ya Sabato, mnatembea siku ya Sabato zaidi ya maili 1 kilomita 2. Hiyo sheria haijawahi kuvunjika, mmejikwaa katika yote. Hamwezi mtu aliyeivunja Sabato, hamujawahi kumua mtu yote aliyevunja Sabato ikitimiza sheria. Na sheria yote imejaa mauaji, laana, laana, laana. Kwa hiyo mmejikwaa. Ya pili ni hii. Kwa hiyo hebu Wasabato wametimiza sheria yaliyotimiza yote kwenye sheria. Wamejikwaa katika yote, si ndio? Na bado wanahubiri sheria huku wanamhubiri Yesu. Kwa hiyo hapo wamejikwaa. Kasome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 13, wamejikwaa kabisa, mazima wamedondoka na kutoka katika hali ya neema. Haya, cha pili katika Warumi 2:13 inasema, Warumi 2:13, kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale watendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa hiyo kama mnataka msilaniwe, inabidi mtimize yote yaliyoandikwa kwenye sheria. Haya, cha tatu hichi hapa. Cha tatu hichi hapa. Katika Warumi 10:4. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki. Kristo ni mwisho wa sheria. Kwa hiyo sheria haipo kwa Kristo. Usiingize sheria yako ya Musa kwa habari za Yesu Kristo, utachekwa. Haipo. Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Kwa hiyo inatakiwa muishi kwa sheria yenu na torati yenu mwinganganie. Habari za Agano Jipya achaneni nazo. Msiulizwe swali mkaenda kujibu kwenye Ufunuo. Msiulizwe swali mkaenda kujibu kwenye Agano Jipya. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Torati ina matendo yake na haki yake ipatikanayo kwa torati. Sheria yetu katika Yesu Kristo na amri zetu sisi tuna haki yetu katika Yesu Kristo. Tunapata uzima wa milele kupitia Yesu Kristo na hatumhukumu mtu yoyote, tunaonyana. Na mtu ambaye yuko katika Yesu Kristo haruhusiwi kufanya yale matendo, zile sheria zilizoandikwa ambao sio ngumu. Sheria zetu sisi ni nyepesi, na sheria tumeziona kwamba ni zile zilizoandikwa kule. Zilitolewa kule kwenye Agano la Kale zikaletwa huku, lakini zikarahisishwa. Na ndio maana tuwezi kuishi kwa sheria, kwa sababu huku hakuna kilichopungua hata kimoja. Kwa hiyo ili mtoke kwenye hii laana, kwenye Galatia 3:9, kwenye Galatia 3:9 inasema, basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu atakayehesabiwa haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na Torati haikuja kwa imani, bali atendaye hayo ataishi katika hayo. Kwa hiyo kama unataka kuishi katika Torati, inatakiwa ubaki kwenye Torati yako, usije kwa Yesu Kristo, maana utalaaniwa. Ukivunja moja umelaaniwa. Ni wasabato wangapi leo ambao wamelaaniwa? Mimi katika Yesu Kristo, ukisoma hii kumi na ngapi, 13, inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Kristo mimi alinikomboa kwenye laana ya Torati, sipo chini tena ya Torati. Na ndio maana hapa katika 5:4 inasema mumetengwa, Galatia 5:4, mumetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria. Mmetengwa na Kristo nyinyi mnaotaka muhesabiwe haki kwa kuifuata sheria na kuihalalisha kwamba watu wafundishwe sheria. Ni kitu cha ajabu sana kuwaambia watu wafuate Torati, waihubiri Torati. Ni kitu cha ajabu sana. Ni kitu cha ajabu sana. Baada tuhubiri habari ya Injili ya kuokoka kwa mataifa, ufalme wa Mungu na karibia, tuende kuhubiri tena vitabu vya Musa. Yesu kazi yake itakuwa ni ipi? Mmetengwa na Kristo nyie mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Mmeanguka. Kwa hawa leo ndo wanajiita Wakristo. Hawa leo ndo wanasema wao wanahubiri neema. Jamani, maandiko hawa hayaoni.
Kipi nimekiongeza mimi? Kipi nimepunguza? Hebu shusha komenti yako, mniambie nimepunguza kipi, nimeongeza kipi, nimesoma kama ilivyoandikwa. Watu watahesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hawahesabiwi haki kwa matendo ya Torati, hawahesabiwi haki kwa matendo yaliyo katika nini? Katika Torati. Na ndio maana hata ukisoma hii, maandiko ni mengi jamani, maana tunataka tumalize, lakini maandiko yanakuja tu, yanakuja tu, yanakuja tu. Ukisoma hii Warumi 3:19 inasema, basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati. Mambo yote inenayo Torati huinena kwa hao walio chini ya Torati. Sasa sisi tuko chini ya Torati, mna tulazimisha tu tufundishe sheria. Sisi hatuko chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Hakuna atakayehesabiwa haki kwa kuifuata sheria. Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kutambua dhambi kumeletwa na Torati na sheria. Sheria ndio inayofanya watu watende dhambi. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirikwa pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Hakuna utofauti kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. Kwa maana neema huwa anauliza neema ni nini? Kwa neema yake ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo sisi tunahesabiwa haki kwa neema iliyo katika Kristo Yesu, sio kwa matendo ya sheria. Ndugu zangu wa Sabato, inatakiwa ujumbe uwafikie. Muache kuanzia leo, muokoke, muamini Yesu Kristo, muitwe wa Kristo, muitwe wanafunzi wa Yesu Kristo, msiitwe wa Sabato. Ni uasi huo. Mnaiasi Torati kwa sababu hamuishi chini ya Torati. Hapa nimefungua kila kitu, nimeonyesha, lakini bado utakuta watu wanang'ang'ania Torati. Wakisoma Agano Jipya, wakisikia amri, sheria, wanachukua zile sheria zile walivyoziona wanazipeleka kule kwenye Agano la Kale. Sheria zetu nimeziwaonyesha, na zipo na tunazifanyia kazi sisi katika Yesu Kristo. Na watakieni heri, na watakieni baraka, mbarikiwe katika damu ya Yesu Kristo iwaoshe na wakawatakasa. Amen. Fuatilia mafundisho yangu YouTube, Acha Biblia Iseme TV, TikTok Joseph Yobegwa, Facebook Joseph Yobegwa. Hawa Wasabato watakuwa waokoke jamani. Wasabato waokoke, wasio wapinga Kristo, wasio wabishi. Ni wabishi hawa watu jamani. Hawa watu ni wabishi. Hata Waislamu wakasome. Waislamu wakasome jamani kwa hawa watu. Asanteni.